Katika hatua isiyo ya kawaida, serikali ya Urusi imefungulia milango ya kiwanda chake cha siri cha kutengenezea ndege zisizo na rubani yaani drones kilichoko Alabuga, na sasa imeruhusu televisheni ya jeshi Zvezda kuonyesha wazi shughuli za ndani katika kile wachambuzi wanasema ni onyesho la kujiamini na mkakati wa kutafuta wateja wa kimataifa. Kiwanda cha Alabuga ambacho awali kilikuwa na ushirikiano na Iran kutengeneza ShahedDrones zinazojulikana Urusi kama Geran, sasa kinadaiwa kuwa na uwezo wa kutengeneza kila kitu ndani ya nchi, kuanzia engine, fuselage hadi vifaa vya kielektroniki. Kwa mujibu wa uchambuzi wa picha za satellite na wataalamu wa shirika la Institute for Science and International Security ISIS la Marekani, ujenzi katika eneo hilo umeongezeka kwa kasi sana tangu majira ya baridi yalipoisha. Upanuzi mkubwa wa majengo na makazi ya wafanyikazi umehusisha majengo mapya zaidi ya 8 ambayo yameonekana karibu na maeneo ya zamani ya uzalishaji wa Shahed. Nyumba za wafanyikazi zimeongezeka kutoka 15 hadi 104 kati ya Februari na Julai mwaka huu, pamoja na kuhusisha mpango unaoweza kutoa makazi kwa hadi wafanyikazi 44,000, hatua ambayo wachambuzi wanasema itaongeza uwezo wa uzalishaji kwa kiwango kikubwa. Vyombo vya habari vimethibitisha kuwa wanafunzi wa shule za sekondari na vyuo vikuu wanachukuliwa kuanza kazi punde tu baada ya kumaliza darasa la sita wakiwa na umri wa miaka 15. Zaidi ya wanafunzi 2500 wanajihusisha na ujenzi wa hosteli mpya za wafanyikazi kupitia kambi ya majira ya joto ya Alabuga Build chini ya shirika la vijana la Russian Student Brigades. Takwimu zinaonyesha kuwa katika mwezi wa Juni pekee, Urusi ilirusha zaidi ya drones 5500 za Shahed au drones zinazofanana kuelekea Ukraine, mara 16 zaidi ya idadi ya Juni mwaka uliopita. Julai 9 pekee, rekodi ya drones 728 ilivunjwa kwa mashambulizi yaliyofanyika usiku mmoja. Hii imeleta maisha ya hofu kwa raia wa Ukraine, wengi wakilazimika kulala kwenye mabofu au kwenye stations za metro usiku baada ya usiku. Kipindi cha Zvezda pia kinaonyesha uwezo wa kiwanda hicho kuzalisha injini kikamilifu, jambo ambalo linazua wasiwasi kuwa Urusi inaweza sasa kujiendesha bila Iran na hata kuuza drones hizi kimataifa. Wataalamu wanasema kwamba Geran za Urusi zina vifaa vya kisasa zaidi vya kukwepa mawasiliano ya adui, electronic countermeasures, na pia inaonekana wanajitayarisha kuuza drones hizi nje hata kwa nchi kama Korea Kaskazini. Kiev imeonya kuwa teknolojia hii inaweza kuwa tishio si kwao pekee, bali kwa miji kama Seoul na Tokyo ikiwa itahamishwa kwa Korea Kaskazini. Urusi sasa inaonekana kuibuka sio tu kama mtumiaji wa drones, bali pia kama mtengenezaji mkuu wa silaha za anga zisizo na rubani duniani. Kiwanda cha Alabuga kimekuwa mfano wa jinsi teknolojia ya vita inavyoweza kubadilisha siasa, uchumi na mustakabali wa amani ya dunia.